Msaada uliotolewa na serikali. Ndugu wanahabari, kama tulivyotangaziana hapo jana kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limepewa jukumu la kusafirisha msaada uliotolewa na serikali katika kusaidia nchi ya Malawi. Jana tulishuhudia helikopta mbili zikiwa zimetua salama nchini Malawi. Leo ni mwendelezo. Hapa tuko Dodoma. Magari ya jeshi ambayo yamepakia shehena ya unga yako tayari kwa kuondoka, na hivi punde tunavyoongea yataanza msafara wa kutoka hapa Dodoma kuelekea nchini Malawi. Kuna msafara wetu wa magari unaoanzia hapa kama mnavyoyaona. Kuna magari yataondokea mkoani Iringa. Kazi yetu sisi ni kusafirisha, jukumu lililopewa na serikali tunahakikisha tunalikamilisha. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania magari yake sasa ndio yanaondoka kuelekea nchini Malawi. Idadi ya tani zinazosafirishwa kwa leo au ni kiasi gani, wahusika watatoa data kulingana na wao walivyopakia.
Kama alivyoeleza msemaji wa jeshi letu la wananchi la Tanzania, kazi yetu sisi hapa kama alivyokuwa ameelekeza Mheshimiwa Rais ni kwamba tunatakiwa tupate tani 1000 ambazo zitaenda Malawi. Na kwa siku ya leo kama unavyoona magari haya yameanza kupokea, na tutaanza na tani 60 ambazo ziko tayari hapa, lakini tuhakikishie kwamba kuanzia sasa tutakuwa tunapakia kadiri magari yanavyoingia. Yaani sisi uwezo upo, na kuna tukiacha hapa kwenye hii plant yetu ya hapa Dodoma, lakini pia tunaendelea na kazi hii, zoezi hili linaendelea kule kanda nyanda za juu kusini kwa maana ya Iringa. Kwa hiyo tutakuwa tunapakia hapa, lakini mengine yatapokelewa kule Iringa. Tuhakikishie tu kwamba sisi tuko tayari muda wote na tumekuwepo hapa katika kutekeleza hili agizo.